Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu tena kwa neema ambayo ametupa. Leo ni siku yetu ya 11 ya mfululizo wa maombi haya ya siku 30. Na leo kile ambacho Mungu ametupa ndani yetu cha kuombea. Jana nilikwambia tuombe Mungu atupe watu sahihi kwa ajili ya maisha yetu. Tulikuwa na maombi jana ya kumwomba Mungu atukutanishe na watu ambao ni sahihi, na watu hawa sahihi ni watu ambao wamebeba baraka zetu, wamebeba hatima zetu, na tuna wajibu wa kumwambia Mungu atupe watu sahihi. Leo nataka tufanye maombi ya kujitenga na kila mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Ndugu yangu, nataka unielewe ya kwamba kuna watu ambao adui amewaweka kwenye maisha yako kwa lengo la kuwatumia waharibu maisha yako, waharibu biashara yako, waharibu ndoa yako, waharibu maisha yako. Kwa hiyo nataka tuingie kwenye maombi maalum ya kujitenganisha na watu hao. Kama mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo ambavyo nasi tunajitenga na kila mtu ambaye sio sahihi. Sikiliza, kuna watu ambao ni maagenti wa kipepo, watu ambao adui amewapandikiza kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye kazi yao, kwenye kazi yako, na ili wao waharibu maisha yako. Mwaka huu ni mwaka wa kutenganishwa na kila mtu ambaye sio sahihi. Yeyote ambaye ni adui yako, yeyote ambaye adui shetani amemweka kwa ajili yako, ninakutenganisha naye katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura Mathayo, ukisoma kitabu cha Mathayo unagundua habari ya mtu ambaye aliitwa Yuda, na wote tunajua ya kwamba Yuda alimsaliti Yesu Kristo. Kwenye Mathayo ile sura ya 26 ule mstari wa 14, Biblia inasema, basi alipokuwa akitoka, alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulijualo. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Yesu Kristo pamoja na maombi yake alikuwa na mtu ambaye Yuda akamsaliti. Wako watu unao ambao ni wakina Yuda kwenye maisha yako, na si Mungu amewaweka, ni shetani amewaweka ili kukusaliti, kusaliti biashara yako, kusaliti maisha yako. Nataka siku ya leo tuitumie kumwambia Mungu tunajitenga na kila mtu asiye sahihi. Watenge watoto wako na marafiki wasio sahihi. Mtenge mume wako na watu wasio sahihi. Tenga biashara yako na kila mtu asiyo sahihi. Unapofanya maombi haya kwa uaminifu, kuna watu ambao wako kwenye maisha yako na utaona wakiondoka, hawatarudi. Utaona wakikata mawasiliano na wewe, wala isikupe shida utakapoona mwaka huu kuna watu ambao hawakutafuti, mwaka huu kuna watu ambao hawahangaiki na wewe. Nataka ujue kuna watu unacheka nao, lakini adui anawatumia hao watu kuharibu maisha yako. Na nataka siku ya leo itumie kuomba Mungu akutenganishe na kila mtu. Mwambie Bwana Yesu, ninajitenga na kila mtu ambaye ni kinyume na kusudi lako. Mtu yoyote ambaye ameambatana nami kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, ameambatana nami kinyume na kusudi la Bwana, ninajitenga na mtu huyo katika jina la Yesu. Ninajiungamanisha na watu walio sahihi na kujitenga na kila mtu ambaye sio sahihi. Maajenti, watu ambao ni maajenti wa adui, maajenti wa shetani ambao wamechomekwa kwenye maisha yangu, kuharibu maisha yangu, ninajitenga nao sasa katika jina la Yesu Kristo. Fanya maombi hayo kwa kumaanisha na utaona mkono wa Bwana juu yako. Nataka utenganishwe na kila mtu asiye sahihi na Mungu akukutanishe na watu walio sahihi. Watu ambao ni kinyume na kusudi la Bwana wanapotenganishwa na maisha yako, ni watu walio sahihi wanakuja kwenye maisha yako. Fanya maombi haya na utauona mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako. Na usiogope baada ya maombi haya ukasikia mfanyakazi wako anaondoka, anakuambia anaacha kazi, watu mbalimbali wanajitenga na wewe, marafiki wanakuchukia, wanajitenga na wewe. Maadamu ni adui alikuwa anawatumia, hatuwahitaji. Tunahitaji watu ambao ni Mungu anaowatumia kwa ajili ya kuyabariki na kuyainua maisha yako. Amen. Mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme.
Nikukaribishe kwenye kundi letu la maombi. Wewe ambaye hujajiunga, tafadhali kwa namba 07529663 nitumie ujumbe 0752966389. Nitumie ujumbe kwenye namba hiyo na nitakuunga kwenye grupu la maombi ili uweze kuendelea kupata ujumbe huu kila siku. Mungu akubariki na kuinue na kutakia baraka na neema. Ukutanishwe na watu walio sahihi mwaka huu. Ni mwaka wako wa kukutanishwa na watu walio sahihi, na ni mwaka wako wa kutengwa na kila mtu asiye sahihi katika jina la Yesu. Amen.